Tayari? Hey. Ah, baby, yeah. Nataka nisikie sauti. Say. Ah, baby, yeah. Chini ya dole huko nyuma huko nataka nisikie sauti. Say. Ah, baby, yeah. Mzee wa fimbo huko, naomba nisikie sauti. Ah, baby, yeah. Thank you. Say. Ah, baby, yeah.
Hapa tupo na mmoja katika watu ambao muhimu sana katika tasnia ya sanaa Zanzibar. Huyu ni mrajisi wa kutoka BASIF, naizungumzia Baraza la Sanaa Filamu hapa Zanzibar. Tuko naye hapa. Bwana mheshimiwa, sasa hizi
Salama bwana.
tumekuja leo katika Return of Zenji Flava, juzi tuko katika press kule.
Ndio.
Uliweza kumpa nasaha kijana wetu ambaye leo kwa mara ya kwanza tunaweza kushuhudia juu ya stage akiwa anafanya ya kwake.
Blind Boy.
Unazungumzia kitu gani kuhusiana na Brain Boy?
Yeah. Mimi naitwa Juma Chumjuma, ni mrajisi wa Baraza la Sanaa, Sasa Filamu na Utamaduni. Kijana naona yuko sawa, la kwanza. Lakini la pili, matarajio naona kwamba sasa Blind Boy anakwenda kuamshamsha ile Zenji Flavor ambao kwa muda unaona tulikuwa tumeimisi, imelala kidogo, lakini imani yangu huyu kijana sasa anaenda kuonesha mfano wa kwamba Zanzibar tunaweza kufanya mziki huu wa kizazi kipya katika hii nani ya Zenji Flavor. Jambo ambalo inaamini kwa nilivyomuona juzi na pia ikanisababishia pia niangalie kazi zake za nyuma kufuatia hii show ya leo, inanipa matumaini kwamba sasa tunaenda kufufua kweli mziki wa Zenji Flavor.
Yeah. Matumaini kurejesha Zenji Flavor, lakini vipi kuhusiana na wasanii wa Zanzibar kujifunza kwa hichi ambacho leo tunakiona?
Yeah, imani yangu kwa sababu wengi wamealikwa na wengi ni wasanii wa kizazi kipya, ingawa kuna na wasanii mbalimbali wa tasnia mbalimbali, ni kwamba wataonesha mfano kwamba tunaweza tunapoungana, maana yake kwamba mmoja ajifunze kwa mwingine. Kwa hiyo wasanii ambao leo watakuwepo kuonyesha show, maana yake ni wigo kwa wasanii wengine ambao wanaendelea kuibuka katika tasnia hii ya muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo muhimu kwamba usanii wa kitu kimoja kama hivi, kujifunza mmoja kwa mwingine na mwingine kwa mwingine, ili tu kwamba kila mtu aweze kubadilisha uzoefu.
Neno la mwisho kuhusiana na shirikisho la sanaa Zanzibar, unawaambia nini wasanii na unalizungumziaje hiki?
Hichi ni chombo chao. Takriban vyama 11. Si mchezo, maana yake kwamba inaonekana kwamba hatua kubwa wasanii Zanzibar kwamba sasa wana vyama halali ambavyo vimesajiliwa na Baraza la Sanaa 11 ambapo kwa pamoja vinaenda kuungana kuunda shirikisho la sanaa Zanzibar. Imani yangu ni kwamba sasa sanaa Zanzibar imeendelea kuimarika kwa sababu kuwepo kwa vyama, kuwepo kwa shirikisho ni mihimili muhimu sana katika kusimamia, kuendeleza na kuimarisha sanaa zetu Zanzibar. Kwa hiyo niwasihi sana wasanii waweke imani na hichi chombo kwa sababu ni chao, ni damu zao, ni nguvu zao, ni mawazo yao. Kwa hiyo wao wenyewe tulitumia shirikisho kwa ajili ya kushawishi, kuendeleza na kukuza sanaa zetu Zanzibar.
Asante Mrajis, tukushukuru.
Asante.
Bana, tulikuwa tunapiga story na Mrajis hapa na mimi nimeweza kufahamu, lakini pia hii hapa ni IH Professional TZ na Mshindo TV. Mimi naitwa DC Town, tukutane muda mwingine.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.